Na nyumba zinavamiwa, unakuta mtu ameshaanza kujenga. Kwa hiyo ile kusema kwamba yani hapa nani mtaalamu hapa haule hapa useme mambo yaeleweke, sio sisi tunalinda, kwa sababu unaposema unapomislead RC kwamba zimejengewa na nani, twende tuangalie zimejengewa na nani.
Mheshimiwa Profesa, yani.
Yes, anajenga kwa sababu sisi hapa tunakaa kwa urafiki. Nyumba nyingi hii hapa palikuwepo na gate kabisa imefungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaona shughuli inaendelea, tukaamini kwamba labda anaboresha, labda anajenga nyumba. Sasa tukujua na kuingia akilini kwamba wangeweza kuleta kituo cha mafuta hapa. Hatukumuona wakati ananunua ardhi, hatukumuona wakati anabadilisha madai hayo kwamba amebadilisha matumizi ya ardhi, ni madai. Hatukumuona wakati anajenga, kwa sababu sisi hapa tunakaa kwa urafiki. Nyumba nyingi hii hapa palikuwepo na gate kabisa imefungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaona shughuli inaendelea, tukaamini kwamba labda anaboresha, labda anajenga nyumba. Sasa tukujua na kuingia akilini kwamba wangeweza kuleta kituo cha mafuta hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunakushukuru sana, tunakukaribisha. Na hapa sina budi kushukuru serikali ya Rais Samia kwamba at least sisi hapa leo tunaona kwamba tunapata faraja. Manake hapa kama ulivyoona Mzee Moleli, Mzee Rupia na Mzee Kejo leo hayupo kuweza kufika, na kijana wetu wali, sisi hapa ni watu wastaafu. Ni wastaafu, hatujui mahali pa kwenda. Manake hata mkuu wa wilaya tumeshafika ofisini kwake mara mbili kumwambia kwamba sisi utuambie sasa unatupeleka wapi, kama matumizi ya ardhi hapa sio residential area tena, sisi raia hatuna mahali pa kwenda, tunakwenda serikalini kupangiwa makazi mapya, kwa sababu hapa mmeamua kuweka sasa vituo vya mafuta kama ikiamuliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hiyo kwa kifupi, kama DC ameelezea vizuri sana process, na wataalamu, naamini katika delegation yako hii utakuwa na wataalamu wa ardhi. Process ya kubadilisha matumizi ya ardhi kwanza ni mchakato ambao unaanzia kwenye wilaya, lakini kwenye mtaa wenyewe ni lazima sisi tuwe consulted, na ninavyojua sheria zinaweza kuwa zimebadilika, mamlaka ya kubadilisha matumizi ya ardhi hayako even delegated kwenye halmashauri, inabidi final decision ipelekwe kwenye central command ya wizara. Kwa hiyo hapa kuna swala la wizara, lakini sisi hapa tumesema kwamba ngoja kwanza tuendelee na viongozi wetu wa wilaya, wa mkoa, na bila shaka wizarani mtatusaidia kupeleka kilio hiki, tusilazimike kwenda sisi wenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa kuna forgery, kwa sababu process ya matumizi ya ardhi hapa, Mheshimiwa Mkuu, ni forgery. Forgery inakuja hivi kwa sababu watu wanachora kimchongo, walichonga kibao wakapiga picha wakadai kwamba sisi tulikiona. Sasa sisi ndio tunaishi hapa. Kwa hiyo kati ya sisi hapa majirani, aliyewahi kukiona atakuja kukwambia kama yupo, na huyu anayedai kwamba alikiweka ataleta mkazi wa hapa ambaye alikiona. Na mwenyekiti wetu wa mtaa Bwana Rwehabura naye anajua, kwa sababu mtu wa kwanza tuliyemlilia sisi ni mwenyekiti wa mtaa, tulikwenda kwake ndiye akatupeleka kwa DC. Kwa hiyo sisi tumefuata taratibu zilivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuna dispute mabadiliko ya matumizi bora ya ardhi yanakuwa null and void kwa sababu kwa kweli hayakutushirikisha. Hilo la kwanza. Mheshimiwa Mkuu, la pili ni NEMC process. NEMC wao tena sheria zao ni kali kuliko hata za ardhi. Maanake ardhi hao wanaweza hata wakachonga hii fraud. Ambayo fraud ni crime of course. Kuchonga vibao ni crime. Lakini sasa NEMC wao walitakiwa pia kutushirikisha kwa sababu wao ndio wana details kuangalia athari ambazo sasa tunakusumbua wewe, unabidi uje wewe mwenyewe. Unaona, tunakusumbua wewe kwa kazi ambayo NEMC kabisa ndio hapo wamefail flat kwa sababu hawakutushirikisha kabisa. Na sasa kama wana sahihi labda za kuchonga, lakini haziwezi kuwa za kweli. Kwa hiyo uelewa wetu Mheshimiwa Mkuu ni kwamba process yoyote haiwezi yenye vibali batili haiwezi kuwa legal, kwa sababu vibali, yani wanasema njia ya mwongo ni fupi, kwa sababu sisi vibali kama majirani wazee wastaafu tunaelewa kwamba vibali hivi havikutushirikisha. Kwa hiyo ndio tumekwenda kwa mkuu wetu wa mtaa akatupeleka kwa Mheshimiwa DC. Kwa kweli DC amekuwa faraja kubwa sana, amehangaika nalo. Sasa kama amelifikisha kwako, na sisi tushukuru, kwa sababu kituo hiki kwanza tumeangalia sheria, mchakato wa EWURA tunavyouelewa sisi, labda kama tumekosea watatu kosoa.
Unatakiwa kuna vibali viwili. Kuna kibali cha kujenga ambacho zaidi wanategemea zaidi NEMC, lakini kuna kibali cha kuoperate kuweka mafuta, leseni mbili, na leseni zote hizo lazima ziwe gazetted. Mheshimiwa Mkuu, tumetafuta gazeti hatujaiona gazeti ya ujenzi hapa. Hivi vibali vinatakiwa kuwa gazeti kwenye government gazeti, lazima vitoke. Hatukuona. Kama vipo watatuonyesha, tunaona tu vibali vya makaratasi, lakini hapa lazima iwe gazeti. Kwa hiyo sasa mchakato wote huo una matatizo. Kwa hiyo sisi, mimi kwa niaba ya wenzangu, mimi hapa nimechaguliwa na mimi ni mstaafu tu, lakini nimechaguliwa kama mwenyekiti wa kamati ya kufuatilia. Kwa hiyo nazungumza kwa niaba ya wenzangu, lakini kwa kuwa na wenyewe wapo, na wenyewe usikie kauli zao moja kwa moja. Jamani, naomba na ninyi muongezee. Sisi ombi letu tunaomba huyu mwekezaji ahamishe kituo chake. Kama anataka kutujoin alete makazi hapa residential, kwa sababu tuna challenge process ya land use, tuna challenge process ya NEMC, kwa hiyo tuna challenge everything. Lakini kama alivyosema DC, kuna usalama mkuu. Hii barabara hii kwa mipango miji inaitwa access road, ni barabara ya ndani. Barabara hizi zinazoitwa access road haziwezi kubeba vituo kama hivi, yani haingii akilini. Na hapa Mikocheni, this is a planned area mkuu. Hapa pamepangwa vizuri. Pale kwa Mwalimu kwa Nyerere kuna kituo, pale Science COSTECH ulivyokuja kuna kituo. Kwa hiyo kituo hiki sasa wala hatukihitaji,
Ndio.
hatukihitaji, ni superfluous.
Kabisa.
Hatukihitaji kwa sababu this is a planned area na vituo vipo. Maplanners waliopanga hapa waliona kwamba vituo vitahitajika. Sasa barabara hii ya kwetu sasa hivi unavyoiona inatumika kama highway kwa sababu kule Mike Bike kule kuna trafiki nyingi, magari yanakuja hapa kwa sababu ni narrow road. Mheshimiwa Mkuu, kwa kuwa umekuja na wataalamu wapo hapo wa mipango miji watasema wenyewe. Huyu kwanza ameannex hapa katika kujenga kituo kwa sababu area yake haitoshi, haina sifa ya kuweka kituo cha petroli kama alivyosema mkuu, hana 2400 square meters za ardhi ambayo ndio minimum kwa kuweka petrol station. Sasa amefanyaje? Kitu cha kwanza ameannex hii mtaa wa Chudikia, na ukiangalia nyuma huko umekuwa annexed to the petrol station. Cha pili ameannex reserve road reserve. Kwa hiyo vituo vingi huwa vina mahali pa kuingilia na mahali pa kutoka. Hata ninyi mnaweza mkacheki vinavyofanana, kuna in kuna out. Sasa hapa ni open air. Kwa hiyo kituo hiki kiko barabarani, bango lako lile liko kwenye road reserve. Mheshimiwa Mkuu, ni hatari kwa ajali. Na hapa ni high density, ajali ziko nyingi sana hapa. Sasa ukiona hii amesakafu kila mahali. Kuna mwenzetu hapa Bwana Ali, yeye nyumba yake ameextend ule ukuta, kwa hiyo amembana hata entrance hana. Mimi hapo mkuu, kutoka itabidi nihamishe gate langu, sijui nalipeleka wapi. Mr. Morel the same, kwa sababu ya kuogopa ajali. Kwa hiyo turnaround.
Turnaround inakuwa ndogo.
Kwa hiyo sisi, hayo ndio grievance zetu. Sisi tunaomba, tunaamini kwamba serikali yetu sikivu itaweza kutusaidia katika hili na hiki kituo kitoke. Na argument mkuu inayotumika na huyu engineer is a gentleman, tumehangaika naye. Yeye alikuwa anakazana kumaliza kazi akiamini kwamba akimaliza kazi wanasema tulikuwa wapi. Huyu mtu amekuja kutuvamia sisi kwenye makazi yetu, sisi tumeshahamia, hajawahi kutusalimia. Sasa anakuja kufanya kituo haraka kusudi aonekane ana preemptive process. Ana preemptive process. Mimi naomba nifafanue the following. Kituo hiki unavyokiona, kituo hakijengwi, ni assembled. This is a, yani hii ni kitu ni prefabricated structure. Hapa wamechimba chini, wameweka matenki ya maji. Hizi zote ni
Opinion ambazo zipo hapa ina maana baraza likaridhia, lilivyoridhia ikaja wizarani, wizara ikaridhia, ndio situation ambayo ipo. Labda situation ambayo pia nimeiona ni kama vile ambavyo umezungumza kwamba kuna extension zimefanyika upande huu na upande huu. Hilo nitawachia wenzangu halmashauri waangalie procedure zilizotumika, lakini kwa maana ya kituo cha mafuta, Mheshimiwa RC, ndio maana hata Mheshimiwa mkuu wa wilaya baada ya kustopisha kuona hizo procedure zote akaona zile procedure inaonyesha zilifuatwa, lakini kama kuna changamoto zingine. Lakini pili, kitu kingine labda niseme Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa RC, Hizi objection ambazo zinakuja sasa hivi ilikuwa ni vizuri sana kuja awali, kwa sababu zingemsaidia mkurugenzi kufanya decision hata kabla ya kuingia kwenye baraza la madiwani. Nimeona kwenye taarifa hapa inaonekana construction imeanza mwezi wa 4, malalamiko yamekuja mwezi wa 8, miezi 4 baadaye. Kwa kulikuwa na bad time hapa katikati. Nadhani
Wamesema kwamba walikuwa wanaona umefungwa tu kwa hiyo
labda hiyo ndio ilikuwa changamoto ikasababisha wasione hicho kitu. Asante sana.
Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niwashukuru sana wakazi na kushukuru sana Mama Profesa, kushukuru sana Serupia pamoja na wazee wote kwa namna ambavyo mmepiga kelele ili haya mambo yaweze kusikika. Na hapa mimi napafahamu kuja hivi, nadhani leo ni mara yangu ya kwanza hivi, lakini nimeshapita kupafahamu pakoje, na kwa mujibu wa ramani kwa naona pia kuna maeneo karibu hapa yako wazi. Ni eneo gani liko wazi hapa? Ni maeneo gani yako ya open space hapa? Maeneo inaonekana kuna maeneo yako karibu karibu hivi.
Ni hilo hapo.
Nilipo.
Baada ya ukuta mweupe.
Labda mniambie mnazilindaje?
Maeneo yetu ya umma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yanatakiwa yawe wazi kwa mtu wa mwananchi yoyote.
Je, yako wazi?
Hayapo wazi.
Kwa nini yako wazi?
Yamejengwa na fence.
Sasa kama yamejengwa na fence, nyinyi wajibu wenu nini?
Ni kubomoa.
Sasa mbona mna sita kitu gani? Kama eneo la wazi na kama eneo la wazi napaswa liwe wazi. Likiwa limejengwa ukuta, nini wajibu wenu? Kesho tena wakija kulalamika kama hapa.
Ni kubomoa. Tutalifanyia kazi
Kwa kama mna sita kitu gani? Hizo sheria zipo.
Ndio.
Mheshimiwa, naomba nifafanue. Ninaomba kwa kuwa umefika tukutembeze. Kwa sababu hapa Dar es Salaam kama unavyoona mtu anajenga kituo cha mafuta overnight. Sasa hizi central sewer lines sisi hapa kwa uzalendo na at our own cost ni kama tumeziwekea fence. Bwana Ali pale utakwenda kwake utaona ameilinda iko ndani. Zile ni open spaces. Wanapokuja kufanya service tunawafungulia, lakini ukiziacha hivi hapa kuna nyumba zinavamiwa, unakuta mtu ameshaanza kujenga. Kwa hiyo ile kusema kwamba yani hapa nani mtaalamu hapa haule hapa useme mambo yaeleweke. Sio sisi tunalinda, kwa sababu unaposema unapomislead hata si kwamba zimejengewa na nani, twende tuangalie zimejengewa na nani.
Mheshimiwa Profesa, yani tunaposema mmezijengea, inatakiwa injinia anakuja wa maji asigonge kwa mtu, lakini kwa mazingira yaliyopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima umtafute mtu.
Yes.
Sasa hiyo sio eneo la umma tena. Kwa hiyo ndio maana tunasema
Ndio hizo kamishna kubwa ambayo nimekuja hapa mkuu wa wilaya ni haya malalamiko. Na kituo kwa kweli kimeshasimama. Na nimepitia nyaraka, mwanasheria wangu si yuko wapi? Si tumekuja nao wanasheria wangu, nafikiri wameenda, si ndio? Wamepitia wanasheria wangu kunipitisha. Wanaambia mkuu wa mkoa kuna nyaraka, kuna nyaraka, kuna nyaraka. Kitu ambacho mamlaka yangu inaweza sifanye ni kuthibitisha umadhubuti wa nyaraka. Hiyo inakwenda kwenye mamlaka tofauti nyingine. Sasa na ndio maana nilivyoangalia nikasema, na nilikujibu kwenye message professor, kwamba ni muhimu sana kwenda kwanza taratibu with the legal consciousness ili angalau tuweze kufikia mahali fulani pazuri. Dar es Salaam tumepata matatizo kidogo. Na matatizo haya yana mara nyingi maeneo kama haya ya kuprovide service hii yamekuwa ni kama hamna au yamekuwa ni machache sana ya kuprovide hizi service za petrol stations na nini. Na miji yetu hii inazidi kukua. Kwa maeneo mengi ambayo nimekuwa nikiangalia na nilimwambia kamishna nioneshe maeneo mengi, maeneo mengi pia yana maombi hivyo hivyo, tunaomba tubadilishe matumizi, tunaomba tubadilishe matumizi. Lakini kama ulivyosema kwamba lazima kupata opinion ya watu ili kama kuna objection za aina yoyote basi ziweze kufanyiwa kazi. Mwaka 2021 mimi nilikuwa sio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mwaka 2021 wala kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Mwaka 2021 wala hukuwa kamishna wa Dar es Salaam. Mwaka 2021 nadhani kabla kabisa huyu naye hakuwa mkurugenzi, baadaye kabisa ndo akaja kuwa mkurugenzi. Kwa hapa tunazungumzia vitu ambavyo vilipokwisha fikia ni pakubwa sana. Na hatua ambayo imekwisha fikiwa huku nyuma kuna nionyesha nyaraka zote. Sasa mimi nilichokifanya ni kwamba nyaraka zangu hizo zinapita kwenye deski langu tofauti ili kutafuta umadhubuti pale kwamba je, hii ni nyaraka ya kweli au sio nyaraka ya kweli. Hilo ni jambo la kwanza. Inaweza kuwa nyaraka ya kweli ambayo haikufuata utaratibu.
Sasa kwenye utaratibu ni jambo jingine tena kwanza kulithibitisha. Kama hapa, je, bango lilikuwepo halikuwepo? Hatuna tena archaeological means ya kuweza pengine kureveal hiyo truth kwamba liliwekwa kama lijawekwa. Tunaonyeshwa picha kwamba lilibandikwa mwaka 2021. Je, wakazi waliona hawajaona? Kwenye legal aspect hakusemi lazima aone. Anaweza akawa bango limebandikwa lakini hakuona au aliona. Je, anajua kwamba baada ya bango kubandikwa alipaswa kufanya nini? Inawezekana anajua ama hajui. Unaona? Je, mamlaka gani ilipaswa kumjulisha raia kwamba ukiona bango hilo unapaswa kutoa opinion? Hapo napo pana mambo mengi ambayo inabidi tuyashughulikie kwa pamoja. Kwa hiyo profesa na wakazi wote kwa ujumla, hapa napoongea mimi na kesi karibu tatu kwa jina. Kwa jina langu kabisa. Ni mkuu wa mkoa lakini kwa jina. Wanakwenda mahakamani. Napambana nao sawa, lakini hata hapa ikitokea watanipeleka kwa jina. Nitaanza kuweka mawakili kama ambavyo sehemu zingine nimeshatuma mawakili wangu wakaendelee hawawezi kunishinda kwa sababu ni vitu ambavyo wao ndio hawana uelewa huo. Wanadhani kwamba labda sielewi. Kwa hiyo hata hapa mtupatie muda. Nafahamu kuna mambo mengi tukisema kwamba tuanze kuyashughulikia kwa haraka haraka hapa yatushinda. Kuna vitu vingi sana. Hasa unaona hapa wangesema 2023 angalau miezi miwili kabla sijafika. Hapo nilikuwa nimesharuka na watu hapa. Lakini 2021 hata kama ni kufoji wamekuwa ni wajanja kwamba kunirudisha nyuma kabisa ambako huyu hakuwepo, huyu hakuwepo, huyu hakuwepo. Umeona kinachotokea? Kwa hiyo hatusemi kwamba ni vibali vyote halali ambavyo inawezekana kweli ni halali kama vilivyo na michakato yake. Nasema tunaweka assumption kwamba inawezekana nyaraka ni yenyewe kabisa. Ukienda pale ardhi unaweza kupata nyaraka halali kabisa, ni hati yenyewe, lakini hakusaini kamishna. Pengine kamishna alisafiri, alafu kaimu akapiga tu mstari hivi akasaini, ila ni nyaraka kabisa. Na ikifyatuka, je, ni halali sio halali? Ni halali. Je, aliyesaini halali sio halali? Kisheria ulikaimisha. Sasa nyinyi ndio kaongeni ndani. We mwenzangu ulikaimishwa kukaimishwa. Sasa hapo ndipo huyu bwana asimame aseme nafuta. Sasa yule mwenye nyaraka yenyewe kabisa naye akikubamiza mahakamani atakufeli, atakushinda tu. Kwa sababu yeye hahusiki na nani aliyesaini. Yeye anahusika na nyaraka yenye jina lake kwamba hii nyaraka imesainiwa na imetoka. Kwa hapa kuna watu ambao mmoja walihusika na vibao hivyo kubadilika kwa ajili ya kubadilisha matumizi. Kuna ninyi wenye viti wa mitaa katika hali ya kawaida, kuna wenye viti watendaji wa mitaa, watendaji wa kata ambao ndio mnapaswa kuchukua opinion za watu kusimamia. Na nyinyi je, mlifuata haya, hayakufuatwa haya? Kwa hapa tunaweza tukawa tunapiga gitaa hapa, lakini tunayempigia haeleweki ni nani. Lakini tayari kwamba kuna sense kwamba inawezekana raia wakuu hawakusema chochote. Na sio kwamba kusema chochote kwa sababu hawakuliona bango, inawezekana kusema chochote kwa sababu hawakuona kitu. Si ndio mkola? Sasa haya ni mambo ambayo kidogo yanaleta historia na ambayo inahitaji umakini kidogo namna ya kuyaendea. Lakini kikubwa nilichotaka pia kusisitiza ni kwamba kwanza tuendelee kuwa wasikivu, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana pengine tukija tukariot tukasababisha mambo ambayo sio, pengine nguvu zingine za kidola nazo zikaja zikatumika, halafu tujikuta tena tunakwenda mahali ambapo sio pazuri. Tumekuja na afande ambaye pia ni kaimu ZPC, Afande Pupa yuko hapa, na yeye tumemwambia kwamba bwana, tunakwenda pale kwa ajili ya jambo hilo ambalo kuna kituo pale kinajengwa, kuna mambo mengine inaonekana kwamba hakuzingatiwa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa jambo ambalo nimeona with confidence niliseme leo, ambalo lazima pia mnipe muda kwamba siwezi kusimamisha kituo hiki as of now. Ni mpaka hapo nitakapokuwa na legal confidence ya kuweza kufanya hivyo. Sasa hayo ni mamlaka zangu zingine zinisaidie, ambazo huwa zinajua sahihi iliyofojiwa, sahihi ambayo haijafojiwa, nyaraka iliyofojiwa, nyaraka ambayo haijafojiwa, kwa sababu ili kuwa kituo ni mamlaka nyingi na hazikai kikao kwa pamoja. Profesa, unafahamu ardhi wako kivyao, EWURA kivyao, NEMC kivyao, nani kivyao. Sasa ukimuuliza Gwamaka anasema kama nimetoa NEMC mimi, na si hizo unazosema mzee wangu, siku hizi kuna hivyo vitu kweli wanafanya hizo impact assessment, lakini kuna maeneo mengi tunaona jinsi zilivyo, lakini mimi kama serikali siwezi kujikosoa mwenyewe. Kuna mambo mengi tunayaona jinsi ambavyo yanakwenda. Ndio maana nimesema ukienda sehemu nyingi, hata haya mabarabara, vituo vya mafuta vimejaa. Zamani walikuwa wanasema ni mita sijui ngapi, leo ni mita 200. Sasa mita 200 katika logic kabisa ni mita 200. Maana ni hapa na kwenye nyumba ile pale. Tayari pale pale na kituo. Je, utafanya biashara? Lakini ile sheria mita 200 ndio hiyo ambayo inazalisha mavituo ya mafuta. Tembeni leo muone.
Vituo vya mafuta vinaota kama uyoga, haijulikani vinauza mafuta, vinauza bangi au vinauza kitu gani, lakini vituo vinaota. Sisi tunajiridhisha kwamba uwekezaji umekuwa kwetu, sisi tunajiridhisha uwekezaji umekuwa, lakini umekuwa in which sense? Lakini tembea, wala sio vitu vya kuficha, tembeeni muone, ni vituo vinaota kama uyoga. Sasa mimi mkuu wa mkoa nimekaa na hakuna mahali hata pamoja ambapo mkuu wa mkoa anahusika kwamba sasa baada ya hayo leteni kwa mkuu wa mkoa sasa nithibitishe kwamba kituo kianze kujengwa. Hakuna. Hata mimi nakuwa kama boy professor, na mimi nakuta tu kituo kinaendelea. Na mimi nakuta tu kituo kinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna mkurugenzi ambaye anahusika naye kwenye mchakato, kuna kamishna anahusika kwenye mchakato, kuna sijui nani anahusika kwenye mchakato, na kuna vingine vimepimwa hapa, wameandika kabisa sheli kutoka kwenye original plan. Kutoka kwenye original kabisa plan sheli. Lakini baada ya hapo hapo kuna makazi. Original plan sheli. Kiko pale Kigamboni pale. Nako nimeona wamepiga kelele. Kucheki original plan sheli. Wala chenye kikuhitaji kabisa mabadiliko. Kwa hiyo nikasema kumbe inawezekana hata wale wanaponunua labda walipoambiwa hapa ni sheli, inawezekana pengine hawakujua haya madhara yanaweza kutokea wakati sheli zinafanyaje? Zina operate. Sasa haya profesa pamoja na wakazi wote nimeona kwanza ni washukuru, lakini niseme hebu tuende taratibu kidogo. Najua namna ambavyo na nyinyi mna opinions nyingi. Hata tungefika kwa Rais Samia leo, hata tungefika wapi, yani na yeye kama mwanadamu ataturudisha kwenye michakato.